Katika wiki hiyo iliyoishia tarehe 6 Disemba, lakini thamani ya mauzo ya hisa, yani turnover, iliongezeka kwa asilimia 164.53 kutokana na kwamba bei ya hisa zilizouzwa sokoni kwa wastani ilikuwa ni juu. Kaunta ya TBL iliongoza kwa kuchangia kwa asilimia 97.41 ya thamani ya mauzo yote ya hisa, ikifuatiwa na kaunta ya CRDB ambayo yenyewe ilichangia kwa asilimia 2.38. Hata hivyo, kaunta ya CRDB ndio iliongoza kwa kuchangia kwa asilimia 66.81 ya idadi ya hisa zilizouzwa pamoja na mzunguko wa mauzo ya hisa sokoni, ikifuatiwa na kaunta TBL iliyochangia kwa asilimia 32.46. Wawekezaji wa nje, yani foreign investor, walichangia kwa asilimia 98.68 ya thamani ya mauzo yote ya hisa, yani sales turnover, na asilimia 91.18 ya thamani ya manunuzi yote ya hisa, yani purchases turnover. Katika wiki iliyoishia tarehe 6 Disemba, thamani ya mauzo ya hati fungani, yani bonds, ilikuwa ni shilingi bilioni 36.20 ukilinganisha na mauzo ya shilingi bilioni 3.96 kwenye wiki iliyotangulia. Mpaka sasa thamani ya hati fungani zilizoorodheshwa katika soko la hisa imefikia shilingi trilioni 10.72. Thamani ya soko, yani